So ladies and gentlemen, wanasema usilolijua ni kama usiku wa giza. Na leo basi nataka kukuletea kisa hapa ambacho kimefanyika ndani ya Kenya, ambapo kuna mwanasiasa mmoja hivi maarufu ambaye ni MCA, that is Member County Assembly, ambaye aliweza kupata ajali alipokuwa yasafiri kuelekea zake Nairobi ili kuenda msindikisha mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa ni mgonjwa, yuaenda zake India kupitia ndege ili aweze kwenda pata matibabu. Na basi alipokuwa yuko njiani ili aweze kwenda mshindikisha huyu bibi yake pale kwenye airport, ama kwenda kumsindikisha of course, ili aende zake salama salmini, aende akapate matibabu, ilibidi achukue watoto wake wawili na yeye mwenyewe wapande gari ili wakazane ama waanie ili waweze kupata ile time before ndege ijatoka pale. Cha kushangaza ni kwamba before hata wafike walipata ajali na watoto wawili wasichana wote wawili wakafariki. Mmoja alifariki kwenye ajali pale pale na mwingine naye pia akafariki ile time ambapo alikuwa yuko karibu kufika hospitali, na yeye mwenyewe alivunjika mguu, mguu ulikuwa dislocated, that means that alivunjika mguu na akapata ajali in a way that alikatika kipaji chake hapa hivi. So alibebwa na ndege fasta fasta mpaka hospitali. Ile hospitali alipokuwa amefika, aliambiwa ya kwamba haiwezekani apelekwe hospitali nyingine. So mpaka sasa hivi madaktari wamesema ya kwamba they are expecting good news kwa sababu hakuumia sana vile sana, haikuingia ndani, lakini watoto wake wawili wamepoteza maisha yao, na mpaka sasa hii I'm not sure whether yule mama yao ama yule mke wake ambaye alikuwa atakupelekwa India kwa sababu ya matibabu, sidhani kama ameambiwa hichi kisa, kwa sababu pia naye pia kinaweza kikamfanya akapoteza maisha yake kwa sababu ya ile pressure ambayo ako nayo ya kwamba yeye alikuwa yasubiri mume wake aje amwage ama aje ampe ile salama ya kwamba nenda salama unakoenda mke wangu, urudi salama, kwa sababu mke wake alikuwa ni mgonjwa, aenda kwa matibabu. Na hivyo basi wale watoto pia walikuwa wameenda kule ili kwenda mlaki mama yao, kumwombea mama yao dua ili aweze kuenda pata matibabu arudi salama, lakini Mwenyezi Mungu akipanga lake ashapanga lake, na sote hatujui mwisho wetu. Na ili basi ni funzo kwetu sote, yani this is like a lesson to all of us that tunajua tunakotoka lakini hatujui tunakokwenda. Guys, nitarejelea tena kwamba we just know where we are coming from but we don't know where we are going. You can just imagine that this family ilikuwa imetoka zao nyumbani faster faster ili waende wakamwage mtu ambaye pia yaenda tibiwa maradhi. Hawakujua ya kwamba yule ambaye wanaenda mwaga ili aende hospitali akatibiwa maradhi ataendelea kuwa na uhai na wale ambao wako hai wapoteze maisha yao. It's just the same thing. Pia inatufundisha kwamba siku hizi sio lazima mtu uwe mgonjwa ndo upoteze maisha. Unajua kuna wengine wamejishikilia sema, mi nimeamka napumua, natembea vizuri, niko fiti, sioni kama nitakufa leo kesho, kwa sababu niko poa, sina magonjwa yote, sina maradhi yote. My friend, kifo kiko popote pale ulipo, popote pale ambapo uko mpaka saa hii ninavyokuambia, just get to know that tunatembea nacho kila mahali, na anyone at any place at any time given that anaweza patana na umauti. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu atukingie ili tuweze kukamilisha kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alitutuma duniani kukamilisha, na hiyo basi ni ibada. Tupige ibada ili, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani kwa sababu ya ibada. Mwenyezi Mungu atuongoze mimi na wewe sote tufanye ibada kamili na iweze kukubaliwa ili tuwe na mwisho mwema. Guys, this is KG Chipande. Guys, please make sure you subscribe, like and share the video.